Wa juu sasa akashuka chini, wa chini kapanda juu. Labda hamna taarifa, tumekwambieni Simba leo yuko kileleni. Mvimvinyurwa Mabwiti tumemshusha chini. Wakisema wana mchezo, mchezo bado hawajaucheza. Kesho inakwenda inaweza ikampalia muda wowote. Sio sasa Tabora mbaya. Tabora mbaya. Wewe si unaona wanachezaga, wamecheza na Ken Gold tu ilikuwa mpapatu mpepatu bila mwamuzi alikuwa kashapoteza. Wameenda kucheza na Coast nayo hivyo hivyo. Tabora ujue anataka kitu, anaitaka nafasi ya 4. Si unawaona wenyewe wanavyochagisha na nini? Watakuja na nani na dondola wao basi watawang'ata. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda, lakini tukae tuseme kabisa alionacho anacho tayari. Na hapa sasa hivi tunasikitika, hapa ligi kidogo itasimama, lakini tulikuwa tukachukue tena pointi 3 kwa Pamba, alafu tukachukue na kwa shangazi ya mtu. Hii furaha yetu wana Simba. Uwezo wa Simba sasa hivi kwa mchezaji mmoja mmoja, quality leo imeamua hapa nani apate matokeo. Quality imeamua nani apate matokeo. Na watu tumepata matokeo pointi 3, lakini sio pointi 3 tu, na soka safi, kila mtu ka enjoy football. Lakini kikubwa Chaza huwa anazidi kuboresha ubora wake. Wale ambao waliokuwa wanasema kwamba oh, Chaza huwa, unaona mtu anapanga kikosi cha timu zote lakini Ahoua hawekwi. Sasa kwa hii kila siku anapiga ndo wajaribu kuwafikiria, kwa sababu hao wanaowategemea wote ndano zimewaua, masosi zote hazifai, nyaka nyaka, ndano zimewaua nyaka nyaka. Ukiwa unatumia ndano, mwisho wa siku mwili unakuwa sugu. Ndano zimewaua. Kwa hiyo ina maana hawa unaona hamna ndano hapa. Hata mechi moja ya juzi kati hapo niliangalia nikamwona yule mzee wetu maskini kwetu alikuwa hapati ndano, wallahi anasinzia. Ndano mbaya sana, anasinzia wallahi, na nyinyi mmemuona. Ndano zile tena anasinzia.
Nani huyo Mzaramo sasa?
Maskini wewe. Alokuwa kwetu. Cha Mapinduzi. Alikuwa anasinzia bwana. Ndano mbaya. Ndano sio pozi, ndano. Ndano hazifai. Ndio maana inakatazwa ndano. Anasinzia. Ndano haifai bwana. Yule mzee wetu anasinzia. Sisi tumemwacha kwa mzee lakini akaishi vizuri. Tena wanaenda kumpa majukumu ya ndano makubwa kabisa, wakamuue kabisa. Hiyo alivyo kutembea kwenye manganyu manganyu. Sasa una nani, una ndano tena itakuwaje? Ni vitu vya ovyo kabisa.
Kwa hiyo Mzaramo, kwa kiwango hiki sasa tayari Simba imeunganika ama tusubiri kwamba timu bado inajengwa?
Simba bado inajengwa na Simba ya ubaya ubwela ndo inakuja. Sasa hivi tuko kwenye asilimia kama 50-60 hivi ya kikosi tu. Kocha Fadlu ataki kinavyokuwa.
Kwenye ujenzi.
Yaani hii unaiona mpira huu wote unaopigwa ndo kwanza asilimia kama 60 tu. Kwa hiyo tukaona leo tunacheza na mdogo, ngoja tuje kuonyesha ubora wetu. Na kila siku nasemaga usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mdogo, kubwa mwenzako ndio tabu.
Mzaramo, Kibu Dennis amefikisha mwaka mmoja na siku moja hajafunga bao lolote kwenye NBC. Unadhani tatizo ni nini? Na naona watu wanafurahia na wanasema mbona msemi kama Kibu amekaa mwaka mmoja hajafunga bao, mnamsema Prince Mpumelelo Dube.
NBC haina mwaka mmoja bwana. NBC ina mwaka mmoja.
Amekaa msimu mzima kwa maana hajafunga goli kwenye NBC Premier League.
Ehe.
Kwa hiyo hamumsemi, mnamsema Dube ambaye yeye
Si ongeza mwingine Musonda. Mbona wengine huwaongezi? Musonda, Dube, yule juzi kafunga lile la Imamu ndo refa kampa tu. Unatakiwa kuwataja hao, sio unataja nini? Kibu si hata kama asipofunga atoe assist tu, au hata kama atoe assist awe kwenye moja ya mashambulizi kwenda kupata goli. Sie tunarizika. Wanaofunga waache wafunge. Kina Ahoua kila siku wanarudi makambani. Mbona hawasemi huyu Ahoua kazidi kutwa anafunga funga? Ahoua anatoa assist lakini anafunga. Lakini mwangalie Barua kila akiingia pamoja magharibi, lakini anakupa goli zuri kabisa. Leo kanipigia goli moja impossible angle, lakini iangalie ile pasi imetoka kwa nani? Kwa mtu mmoja. Anakuja sasa kutaka kuleta ushindani kwa Mohamed Hussein Valentine Nauma. Leo alikuwa anamwaga tu maji ya upendo. Anamwaga tu maji. Hii Simba baba itatuua. Sasa hivi Simba inapiga mpira mkubwa sana.
Tofauti na sisi tunaangalia huku muda wote tunashangilia. Wenzetu sasa hivi wakiangalia timu yao, wakiangalia mkono shavuni kama wanakula mbaazi. Hawana uhakika na maisha yao kama wanaweza kusalimika au hawasalimiki. Kwa hiyo ball wakati mwingine ndo maana nikasema unaangalia ball huku una enjoy. Unaangalia ball huku unakula big G, unakula nini, unafurahi. Kakaangu Mau Kigamboni, mzee wa bandari, leo alikuwa kakaa huku anaangalia, anakula tu karanga, ana wasiwasi. Ananiambia humu ndo tunapotaka sisi. Na hakika kabisa leo wana Simba wote kabisa wako furahani.
Mzaramo, kuna watu wanasema kwamba mmecheza ndugu, mechi ya ndugu leo haikuwa na mvuto wa namna yoyote.
Hao ndio tulo, hao wanakuaga wanatoa draw na sisi. Walitoa draw KMC uwanja wa nani wa Chamazi, magoli ya Waziri Junior, watu hawakusema. Lakini shamba la bibi msimu ule wametoa tena 2-2, watu hawasemi. Leo tumewafunga wanasema hiyo. Simba hii ya ubaya ubwela kila anayokuja tunahitaji ubingwa. Na tunataka turudishe heshima yetu. Mapema tunatakiwa mzunguko wa kwanza kuhakikisha Ngogwe anashuka mpaka nafasi ya 3 au ya 4.
Lakini hawa wanakuambia piga screenshot msimamo. Maana wakicheza dhidi ya Tabora watarudi kwenye nafasi yao.
Walisema hawashuki pale walipo ndo watang'ang'ania mpaka ubingwa, lakini wameshuka.
Hawajacheza bado.
Hawajacheza, watacheza, aliyokula kala. Sasa mpaka ale leo chakula kikiingia dondola, huwezi kula. Kwa hiyo ina maana anakwenda kwenye mechi huwezi kumpa pointi 3 kabla hiyo ya Tabora aende. Tabora nayo anataka jambo. Kwa hiyo huwezi kusema haujamsikia we nani yule msemaji wao. Anataka jambo. Kwa hiyo ina maana tutakwenda kesho kuangalia kama wanachukua pointi hiyo hiyo. Lakini nina hakika kabisa wakati huu sasa wasizibe zile kamera za watu na soltape. Wakifanya mambo yao wawe naniu, kamera zao wanawekaga soltape pale Chamazi, nimeziona pale.
Kamera gani? Mambo gani? Wewe una ushahidi kama una ushahidi Mzaramo kama yule mtu wa Yanga?
Mimi sikusema Yanga, nimesema wasizibe watu kamera. Mimi sikusema Yanga.
Wewe unajua ni timu gani ile iliyofanya vile?
Wasizibe tena. Inajijua. Kwani si unasema inajijua? Vivinywila magwiti wale. Wale vivinywila magwiti wanajijua wenyewe.
Lakini mbona wao
Wewe hujui, wamekanusha wapi bwana? Wale vivinywila magwiti.
wanasema timu ile Chama, Pacome, Dube, Waroge wanatafuta kitu gani? Wana timu nzuri ya kumfunga mtu yoyote.
Hao wanaosema kina nani? Utopolo. Utopolo si kila siku ndo wanapita mlango wa nyuma na nani ndo wanaongoza kuadhibiwa na TFF kwa mambo ya ajabu. Au wewe hujui hilo? Na hata wewe nayo, hata wewe hujui hilo. Wewe si kila siku unaona, si wametoa juzi miadhabu ndo miela chungu mzima hivi na hivi, ushirikina hauoni? Au ile nini kupita mlango wa uchochoroni wa barazani sijui nini. Ni wao.
Mzaramo, ni kweli mnamtaka Dube, mnamtaka Pacome au mnawatingisha?
Nani?
Nyinyi Simba mnamtaka Pacome au mnawatingisha?
Kuongezea mzee mwingine? Kuongezea mzee mwingine?
Kwani Pacome mzee?
Si ndo anaisha tena aje kumalizia? Sidhani Mo sidhani kama anataka yule aje kumalizia. Ukiniambia Faisal Salum mtoto hapo umenikosha. Lakini sio uniambie nani bado Mo hawezi kukubali kuja aje kumalizia.
Finest. Kumbe mnamtaka.
Kwa ubani na uvumba.
Faisal mnamtaka.
Yule ni kipenzi cha wana Simba. Ndio maana hata kule walivyokuwa wanamlisha sukari na ugali, watu tulichanga kwa nguvu kuhakikisha kwamba anamaliza kutoka kule ughaibuni kula ugali na sukari. Huo sio binadamu. Wakati mwingine unakoroga ndimu kwa makusudi. Sasa yupo huku ana enjoy maisha yake, ana relax, wanamtaka tena kumrudisha kwenye ugali na sukari. Haiwezekani. Kwa hiyo yule sie ndo tunamtaka.
Tajiri tajiri si yupo naye.
UBA TV, excellence is our signature.